Diva the Boss ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba sikutaka kupost hii, ila jana nilipigiwa simu na huyu mama akiwa ananitishia maisha. I have messages. Alituma ma message mengi, sikuweza kumjibu. Anadai yeye yuko katika system, maisha yangu yako mashakani. Sielewi why anadeal na mimi sana, anatumia nguvu nyingi sana kwa Mange, lakini as far as I know anashirikiana na Mange na ndugu zake Abdul kunichafua, akiwa dada yake Abdul anaitwa Sharifa. Nimeishi maisha ambayo ilifika kipindi nikifika kwa kina Abdul sili naogopa kuwekewa dawa ambazo kwa macho niliona zinafanyika, ushirikina mwingi sana, lakini mi nikawa na deal na Abdul pekee, sababu ndiyo aliyenioa na hata hao aliowapa talaka walipitia hali hii. Baba yake Abdul, mzee yule nampenda, mzee mwema sana yule, alisema anawajua na atanilinda na anajua mengi yataweza kuibuka. Tatizo hapa ni Abdul, mama yangu si ndio? Maana ni mtu ambaye unaweza mzaa lakini ukakubali alale na wewe, aliyekuwa anakutumia kifedha. Status ya Abdul katika jamii inayohusika ipi? Jamani, he got the fame kwa kunioa, si zaidi. Anapostiwa na Mange sababu he married the brand, na huyo mama Fatuma naye she is all for fame, sababu kama umeolewa na Abdul like una claim na anakukana on public, why you all over me kama hutaki umaarufu? Kuoana kwenu kuwa kwenu katika maisha miezi michache, hiyo hainihusu mimi. Wewe sio wa kwanza. Abdul kawatumia wanawake umri wako sana ili achume fedha, na nilikuambia kuna wenzio walikuja kwa speed hiyo hiyo. Uzuri haya mambo yote I reported juzi polisi kwa usalama wangu mwenyewe, na jana ulivyotuma message I did the same, sababu kilikuwa kiukweli Abdul anakutumia, jiangalie vizuri. Najua umempa sana hela, alikuwa ananipa na alikuwa anahangaika akisema yuko tayari kufanya lolote niishi vizuri. Utofauti ni I'm a hard working, mimi sina uchafu, sina kona, I'm always diva, na nakwambia mimi hamna wa kunichafua, watu wananijua vyema nyendo zangu. Huyu Sheikh Abdul kakutumia mama yangu chutama, he never loved you. Hizo messages zote voice note ni sababu he was all over you, umpe hela. Pia ulifanya hivyo kwa kuwa wanaume wengine pia uliwahi kuwa nao, maisha yako wazi Arusha, unajulikana na unavamia ndoa za watu kwa kujifanya una cheo na unaanza honga ili uwe nao ubani, huna bahati, sijui ya Rabbi, maana you always ending up hurt. Pole, ila achana na mimi. Ameweza kusema hivyo Diva kumwambia huyo mke mwenzake, mwanamke ambaye aliweza kutoka na Abdul siku chache zilizopita.